Harmorapa ameingia humu ndani. Mbeleko ni sehemu ambayo tunazungumzia watoto.
Yaani anapapatika Harmorapa kama kuku mwenye kideri ile
Nimemwona bodyguard wa kike, umemwona? Anafuta.
Yani Harmorapa hujawahi kuishiaga vituko siku zote. Leo kwa mara ya kwanza namuona ameingia na bodyguard wa kike, kwa sababu siku zote namuonaga anaingiaga hapa na Adija mkeo.
Anafuta hadi jasho.
So unasemaga mkeo bana, ukija kusema mkeo haikuwa kitu kamili, kwa sababu hatujajua kama mkeo alikuwa hao ndio alikuwa kwenye kiki, kwa sababu Harmorapa ni mtu ambaye unaishi kwa kiki.
Hii ni time ya Mbeleko. Harmorapa nilikuwa nakuona juzi hapa, ulitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni time ambayo tunamzungumzia mtoto na kitendo chako kilionekana kama vile hakiwafurahisha wengi, lakini wewe unaujua ukweli halisi kuhusiana na mtoto wa Amber Lulu.
Baba huyo kasema baba Harmorapa wala vituko Harmorapa.
Hivyo amefanana wewe unavyomuona, maana hapa ndo namwangalia vizuri.
Harmorapa pia analiwa baba. Harmorapa kwanza kitu kimoja kwa Sofia.
Msubiri kwanza, wewe unavyomuona umefanana. Huyu ana macho madogo, yule ana macho makubwa bwana.
Sofia bibi. Sofia, katika kitu ambacho swali gumu kulijibu hili.
Eti Harmorapa yule ni mtoto wako?
Naam. Niseme tu kiujumla ni kwa siku ya leo.
Useme ukweli, usije ukatekwa hapa studio.
Ndio maana nazungumza ni kwamba
Watoto wa Kinondoni unawajua. Ushangaa wamevuka kwa mlinzi
Mpaka studio. Mpaka studio.
mpaka studio.
Hawavuki kwa mlinzi, wanasimama pale nje ya gate.
Lakini mimi kitu ambacho kipo nilimuona ali.
Subiri, nataka anijibu kwanza maswali yangu kabla tuenda kuzindua wimbo wake. Maana Harmorapa amekuja na wimbo mpya. Sasa sijajua ile kiki kama ndo katembelea humo sijui. Hamo, mtoto wa kwako
naam. Ya, ni kiujumla ni mpaka saizi kwanza ni siwezi kuongea sana kuhusiana na mambo ya mtoto.
bwana, wejiamini, wewe si mwanaume, we mtoto akiwa kwako hujui?
Ndio, yeah, fact iko hivyo, lakini kwa sababu gani unajua? Saizi kila kitu kiko chini ya sheria, unaona?
Na okay.
Ya, kwa hiyo ikifika wakati
Sasa wakati unajitangazia ukuona sheria? Wakati unasema mtoto ni wa kwako ulikuwa hujaona ni sheria?
Ndio maana nasema kwa yani kwa huu muda ni kuzungumzia hilo swala itakuwa ni sana, lakini ikifika time
Kwa hiyo swala limekufikisha kituo cha polisi.
Subiri kwanza amalize,
Swala
Swala limefika kituo cha polisi.
na imani uliona zile movement zilivyokuwa zinaendelea, so kwa hiyo ndo maana nashindwa kuongea saizi na siwezi yani sipasi sana kuongea au kulizungumzia hilo swala kwa sababu liko chini ya sheria.
Okay. Mimi kuna kitu natamani kujua Sofia, ukiachana na maswali yote. Hivi walivyokuteka nini kilitokea huko walivyokuteka?
Hamna kilichotokea cha ajabu yani hapo hapa. Hamna kilichotokea cha ajabu ambacho watu wanakuwa wanafikiria, unajua yale.
Maana mimi ndo maana nikakuuliza ni kwamba kuna kitu chochote ambacho kimetokea labda Harmorapa huko, you never know, ndio unajua Allah ya alam na moyo wako unajua uzuri. Kuna wakati unaweza kusema yote lakini ukabakisha kimoja ikawa ndo cha ziada cha kufanya uzete kutamba.
Yeah. Hamna
Kila sehemu yenye usalama ina usalama.
ya kweli.
Aha. Maana ndio unajua.
Mi nataka kujua kitu kimoja. Kama unasema swala limeshaingia kwenye sheria, kwa nini ulimhusisha mtoto? Nadhani kama ulitaka kufuata sheria ungeweza kumfuata mama yake. Kwa nini na wewe ulitumia mitandao? Hukuhisi kama itakuwa inamdhalilisha mtoto?
Ndo kama ninavyozungumza, unajua siku zote unajua kuna ile vitu ambavyo kwa sababu kiundani huwezi kujua ni au kiuhalisia hata huwezi kujua, kwa hiyo kwamba ila kwamba kwa sababu mpaka sasa hizi unajua unaweza ukawa umefanya kitu afu baadaye unajua inakuwa
Ndio ukajuta.
Ndio ukajutia.
sio kujutia yani, simaishi kujutia yani kwamba kitu kile kwamba ni unaweza ukawa labda umefuatilia na nini na nini unajua. So lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo kama sasa hivi ninavyosema kwamba siwezi kuzungumzia sana sasa kuhusiana na mada ya mtoto au mada hii ambayo ilikuwa imeendelea kwa hivi katikati. So kwa hiyo unakuta hapo mimi nasikilizia kwa sababu kila kitu kiko chini ya sheria na itafika time kila kitu kitakuwa wazi.
Lakini zile video ulikiri, zile video ambazo zilikuwa zinatrend kwenye mitandao ya kijamii ulikiri kwamba sio, au ulikuwa kwa sababu umesimamiwa na mtu pale na kuamrisha?
Ndio maana nakwambia yani hilo saizi sitaweza kulizungumzia sana, ni siwezi kulizungumzia sana kwa saizi yani.
Harmorapa.
Okay, upo tayari kupima DNA?
Ndio maana nakwambia yani hili swala kiujumla ni kwa hii time yani naona sana sana kwa sababu kama nakwambia kila kitu kiko chini ya sheria na ikifika time to yani kila kitu kitakuwa pia wazi.
Sofia, Harmorapa amekuja na, ukiachana bodyguard amekuja na watu wengine. Yuko bro hapa, sijajua kama ndo manager, bodyguard yake.
Huyu itakuwa meneja.
Bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Karibu Hondoni kwanza. Maana tunaona crew nzima ya Harmorapa imeingia, ukiachana na dada ambaye amemsimamia Harmorapa ndo
Asante sana.
Yule bodyguard anamfuta hadi jasho.
bodyguard. Tupate kukusikia na wewe pia.
Ya, naitwa Lampard, meneja wa Harmorapa.
We ni meneja.
Aha. Basi huyu anaweza kawa na maswali, majibu yote ya maswali ambayo ulikuwa unamuuliza Harmorapa.
Itakuwa alishapanga hakuna kuzungumza swala la mtoto.
Kuzungumza chochote.
Inabidi ili tuliachie kwenye mabano, tuliache kama lilivyo. Lakini mimi nadhani ni nzuri kama wameamua wasizungumze. Kama kweli lipo kwenye sheria tuiache sheria iwaje, kwa sababu swala linapomhusisha mtoto tayari umegusa kitu muhimu, sekta muhimu, sensitive kidogo, inahitaji umakini.
Ifanye mkondo wake.
Na ndio maana Mimi nasema kama aliichukulia kikiki basi haikupaswa kumhusisha mtoto ambaye hakuwa anahusika. Lakini kama ilikuwa na ukweli ndani yake, ndio maana nimemuuliza uko tayari kupima na DNA. Meneja, karibu bwana.
Asante sana dada.
Nimeambiwa mna wimbo mpya.
Ya, wimbo mpya mkali sana tumewaletea. By the way, hongereni sana.
Sisi tunashukuru tuko
Asante.
Mna mjengo mzuri sana.
mjengoni, ama tuone Tuko kwetu.
Meneja, mbona kama sura yako ngeni? Upo naye Harmorapa kwa muda gani?
Tangu mwaka umeingia.
Huu mwaka umeingia ndio umeanza naye.
Yeah.
Okay, kwa hivi vimbwanga vinavyoendelea vyote upo naye.
Vyote yupo.
Yeah.
Inavyoendelea. Vipi, ameshakudokeza kuhusiana na hizi habari zake?
Yeah, of course Harmorapa sio chizi.
Meneja?
Ni mtu ambaye ana akili timamu, kwa hiyo anajua anachokifanya.
Harmorapa wewe jini kisirani eh?
Mimi kwa maana jini kisirani nini hapa?
Mm. Si ndio ushasikia kisirani?
Yaani huo ni wimbo wa Mbalulu, anasema jini kisirani.
Ah, unajua na wimbo naujua, ila sasa sijajua ni kwamba maana jini yeye jini kisirani maana yake ni.
Maana jini gani? Alafu tena kabla tujazindua wimbo wako nataka nijue. Uliwahi kuwa na mahusiano na Mbalulu?
Ndio maana nimesema ni kwa leo unajua.
Leo umejipanga kwamba leo sitajibu swali lolote.
Kujibu lolote.
Ila mimi nimempenda meneja wako, alizungumza jambo moja kwamba Harmorapa sio chizi. Hawezi tu akakurupuka huko akasema kwamba huyu mtoto wangu. Labda kuna kitu kiliendelee.
Kuna kitu kinaendelea.
Lakini kwa nini kisiendelee kwenye mahusiano tusijue, tujue mtoto tu?
Lakini mbona picha zimetoka? Waweza kuwa pamoja wana hang out.
No, lakini Nanisi amesema kwamba zile picha zilikuwa wakati ule walikuwa na project wanafanya.
Ndio hiyo hizo
Ndo project kwa hiyo project kwa project kubwa.
Kwamba ndo hiyo project ndo miezi 9 jamani.
Manager, hiyo project hapa.
Mambo ya kikubwa ni private, unajua. Yeah, sometimes it's better private kuliko publicity.
Sasa kama private na mtoto mngemfanya private, mmetuletea tumuone na sisi maswali tunauliza huku jamani.
Okay. Private.
DNA ikitoka mtafahamu.
Haya. Sawa.
DNA ikitoka manager. Mtihani huo.
Okay, tusubiri nini? Tusubiri nini?
DNA.
Ni DNA.
Haya, tupo na Harmorapa leo ana wimbo mpya hapa na yuko na meneja wake. Wimbo unaitwaje Hamo?
Ukiacha kwanza wimbo wa Harmorapa, mimi yule nyuma, yule wa nyuma yake wa Harmorapa, mimi ndio kule mbavu zinaniuma Sofia.
Sina adabu.
Sasa huyo ni nani, bodyguard au nani? Huyo ni
Ni chawa.
Huu ni chawa.
chawa wako.
Chawa.
Kwa Harmorapa na wanachawa. Chawa kwenda kutafuta. Mbona kucha usa kumtafuta wa kiume, unatafuta chawa wa kike?
Si unajua sometimes unajua ile.
Usije ukasema tu na huyu siku mbili tatu nikapata ujauzito, ukaanza kutupostia mtoto alikuwa kwake alafu huyu chawa akapata ujauzito siku mbili tatu akaanza kutafuta matatizo kama yale, oh, mara tusubiri DNA na wakati tunamwona chawa na kufuta na leso jasho.
Nani? Nani? Mimi nimehisi, kwa hiyo inawezekana ile ilikuwa ni kiki au wimbo mpya ama?
Hapana, hiyo kwanza ni nikizungumzia nyimbo yenyewe Sina Adabu ni nyimbo ambayo mimi nimerekodi 2018. So mwaka jana mwaka jana 2020
Wimbo unaitwaje?
Ana adabu.
Sina adabu yani.
Wewe huna adabu.
Hamna nyimbo tu, sio mimi. Mimi ni adabu zote, yani heshima nini unajua. Kwa hiyo nyimbo nimerekodi tu 2018, 2020 mwaka jana nikaishoot, afu mwaka huu muda kama huu ndo nikaamua niachie rasmi.
Kwa muda ambao ushafanya tukio sasa ndo kaona kwamba una adabu ufanye sasa hivi.
Hapana, unajua sometimes unajua kuna wakati unajua kila kitu yani kwamba hata nyimbo sometimes kuna wakati fulani unajua kabisa nikiachia magoma fulani ya muundo huu ndo anaweza kaenda, afu kuna wakati magoma fulani ya muundo huu ndo anaenda.
Wimbo umetengeneza studio gani?
Wimbo nimetengenezea Smart Music.
Okay.
Chini ya Dupa, producer Dupa.
Dupa.
Dupa. Dupa Second Dazi yani.
Dupa mnyama, Dupa naelewa.
Na video yake tayari?
Video iko tayari pia yani.
Video iko YouTube.
Iko YouTube.
Okay.
Subscribe, angalia pale Sina Adabu. Yeah, video kali.
Lakini ukiangalia kwenye ile video mimi nimeiona, Harmorapa unasema hii ngoma umerekodi mwaka jana
Nimerekodi 2018, nimeshoot mwaka jana 2020.
2018.
Aha.
Ukiangalia mwaka jana mbona kuna kipande kinaonekana kama kipara chako ndio cha hivi ulichokuja nacho studio.
Hamna pale kwanza ile video yote nimesuka ukiangalia yani.
Ana bleach.
Nimesuka zile bleach kabisa.
Wimbo unasema sina adabu, unaweza kusema kama vile ndani kuna vitu ameviongea labda ambavyo yeye vinamfanya, lakini kwamba amezungumzia zile tabia ambazo zinamfanya yeye asiwe na adabu, kazilenga. Unaona vizuri kwamba mtu akishakunywa mtu anakuwa na adabu kweli kweli. Nategemea na ulevi wako unakunywa na kile ukijua kilevi ambacho unakitumia. Kwa Mboji ngoma moja kali sana.
Nashukuru sana.
Ya, asante sana, nashukuru sana.
Okay, meneja hongera, Harmorapa pia hongera.
Nashukuru sana.
Da, asante sana.
Kazi nzuri, lakini fanya kazi iwe nzuri zaidi, yani tukujue kwa kazi zaidi, tusikujue kwa vituko zaidi. Na nimependa leo umesema hutaki kuongelea chochote, lakini kama meneja yako alivyosema, kama kuna ukweli ndani yake basi ubaki kuwa na ukweli, lakini isiwe ni sababu ya wimbo ukamhusisha mtoto. Yani swala linalomhusu mtoto linakuwa sensitive kidogo, sio kitu kizuri.
Ya fuck, unajua ndio maana huwa nimeachia hii ngoma kwa sababu ni muda tu ilibidi niachie, kwa sababu unajua
Sawa.
Kwa hiyo kaona uachie sasa hizi wakati tunakujua baba mtoto.
Hapana, ingekuwa hivyo mimi ningefanya kama walivyofanya wengine wakaandikiana manyimbo nini unajua zile. Ya, lakini sijaamua kufanya hivyo kwa sababu pia na project kibao ambazo zinakuja. Hata ikiwezekana wiki ijayo Mungu akipenda inshallah nitakacha ngoma nyingine yani.
Ngoma nyingine Bampa.
Bampa tu bampa.
Meneja inaonekana sasa hivi tangu umekuwa na Harmorapa kidogo, inaonekana Harmorapa kidogo naye ameanza kutaka kujiona kama mtu tofauti tofauti na huko nyuma management yake
salama kwa sababu yuko kwenye Akida OG. Akida OG kama unavyojua Akida ni mtu mkubwa.
Brand kubwa.
Anaweza, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kipo sawa. Kuna video nyingi zinakuja ambazo za international, collab kubwa nyingi zimefanyika. Kwa hiyo tegemeeni makubwa zaidi kutoka kwa Harmorapa.
Na
mlikuwa mnamuona atakuja kivingine zaidi hapo.
Unajua Harmorapa ni ana kipaji chake. Kwa hiyo mkikitumia vizuri kitakwenda vizuri. Tukiacha na utoto wake yuko sehemu salama na ana kipaji.
Na mumpangie, maana inaonekana analala sana nanili studio. Mumpangie analala kwa mkali wenu. Hilo Harmorapa liko kwa manager lipo.
Hapana, na nyumba yake Harmorapa au
Wapi?
Hapana, Harmorapa na nyumba yake.
Wapi?
Sema ni jirani tunapo.
Wapi ndio? Wapi? Harmorapa utakuwa nyumbani kwako wapi?
Anapo bwana.
Umesikia malipo ya chawa? Umesikia malipo ya chawa?
Sijasikia malipo ya chawa.
Mwambie atoe mic sasa.
Milioni ngapi?
Kwa mwezi unalipwa.
Chawa, hebu sema hapo chawa.
Harmorapa yuko vizuri.
Chawa.
Akida OG.
Chawa mdada.
Mimi naomba niondoke. Subirini kwanza.